Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, leo ikiwa ni siku ya pili katika siku tatu kuu za Pasaka, siku ya Ijumaa Kuu, ni siku ambapo hatuadhimishi misa. Siku ya Ijumaa Kuu kama ilivyo leo, tunaadhimisha ibada ambayo inajumuisha mambo matatu. Jambo la kwanza ni masomo ambayo yanatufundisha juu ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio hayo tuliyomaliza kusikiliza muda mfupi uliopita. Jambo la pili litakuwa ni ibada ya kuabudu msalaba mtakatifu, na hilo nalo linafaa liwekwe sawa, maana watu wasiojua imani yetu wanaweza kuanza kurukaruka na kutoa shutuma kwamba Wakatoliki wanaabudu vitu, wanaabudu msalaba. Hakuna sababu ya kuhangaika na hilo. Sisi tunamwabudu Kristo aliyejishusha akajifanya mdogo hata akawa tayari kufa msalabani ili atukomboe. Tunapotambua hilo, lakini tukumbuke asili na maana ya msalaba. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 mstari wa 22 na 23 tunasoma hivi: endapo mtu yeyote atatenda dhambi ambaye inamstahili kufa na akauawa kwa kutundikwa kwenye mti, na msalaba ni mti, basi maiti yake isiruhusiwe kukesha juu ya huo mti, kwa kuwa ni maiti ya mtu aliyelaaniwa. Maiti hiyo iondolewe, watu, taifa lisije likakumbwa na hiyo laana. Sasa Yesu amekubali kuchukua laana yetu, amekubali kubainishwa kama mlaaniwa. Lakini mkumbuke kwamba sisi wanadamu kwa asili ndio walaaniwa. Ni walaaniwa kwa kuzingatia dhambi ya wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eva. Hiyo dhambi ya wazazi wa kwanza iliwaondoa kwenye heri au mahusiano yaliyowafungamanisha na Mungu. Lakini Mungu ni mwenye huruma. Kwa hiyo hakupenda dhambi ya watu wa kwanza iwe na kauli ya mwisho. Ndio maana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 tunasoma kile kinachoitwa Injili au habari njema asilia, ambapo Bikira Maria anapashwa habari kuwa atakuwa mama wa mkombozi. Anapashwa habari kwamba atakiponda kichwa cha nyoka, na Mungu amekiponda kichwa cha nyoka kwa kitukio la kujishusha, la kujitoa na la kufa msalabani kwa ajili yetu. Na kwa kifo chake hicho tukawekwa huru, tukapatanishwa na Mungu, tukafanywa kuwa ndugu zake na hekalu la Roho Mtakatifu. Somo letu la kwanza leo kutoka kitabu cha Nabii Isaia linatoka katika vile vinavyoitwa wimbo au nyimbo za mtumishi wa Bwana. Katika kitabu cha Nabii Isaia kuna nyimbo nne za mtumishi wa Bwana, na somo tulilosikia leo ni wimbo wa nne ambao unatiririka kutoka sura ya 52 mpaka ya 53. Huo wimbo wa mtumishi wa Bwana unatufundisha au unatudokezea juu ya Kristo. Kristo ambaye hakuwa na waa, hakuwa na kasoro, hakuwa na dhambi, lakini amejinyenyekesha akakubali kuteswa na kuuawa kifo cha aibu. Huyo Kristo mnyenyekevu, huyo Kristo anayebainishwa kama mtumishi wa Bwana, ndiye tumesikia habari za mateso yake katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane. Kwenye Injili hiyo ya mateso ya Bwana tumekutana na watu mbalimbali. Wako wengine ambao ni wafuasi, wako wengine ambao ni wafuasi wa kificho, lakini wako wengine ambao ni wapinzani, wako wengine ambao ni wenye nafasi mbalimbali katika jamii. Hao wote wamehusika kwa namna moja au nyingine katika mateso ya Bwana. Kwanza kabisa tuwatazame Wayahudi ambao kwa asili ni taifa teule la Mungu, kwa asili ni watu wa ahadi, na kwa asili ndio waliozawadiwa Masiha. Lakini hao watu ambao kwa asili ni watu wa agano hawakukubali kulipokea agano, hawakumkubali Kristo kwa sababu wao walikuwa na matamanio au matazamio ya kikwao ya kwamba Kristo atakuwa mtu wa namna gani. Alipokuja akawa amejinyenyekesha, amejishusha, wakaona huyu siye. Alipowafundisha wakaona kwamba huyu mzushi. Na leo tumesikia kwamba wamemkamata, wanampeleka akahukumiwe kifo. Pilato anapowaambia kwamba mchukueni mkamsulubishe kivyenu, wanatoa tamko ambalo lina utata. Sisi hatuna mamlaka ya kumuua mtu yeyote. Lakini papo hapo wanachachamaa, Yesu auawe, Yesu asulubiwe. Huo ni ugeugeu wa ajabu. Tumwombe Mungu atujalie neema tusiwe wa namna hiyo. Sehemu ya pili ni akina Pilato. Pilato ni mwenye mamlaka.
Alikuwa mwakilishi wa Kaisari. Kwa hiyo Yesu anapelekwa kwake ili amhukumu. Anamuuliza Yesu maswali na mara tatu ametamka kwamba haoni kosa lolote kwake. Lakini Pilato naye ni kigeugeu. Pilato hathubutu kusimamia haki, hathubutu kusimamia ukweli, hathubutu kuwajibika. Na kwa sababu ya kutosimamia haki na ukweli, anamtoa Yesu asulubiwe na Wayahudi. Usimshangae na usimcheke. Wewe unayenisikiliza, baba, mama, kijana, katika ngazi yako unayo mamlaka yako. Unayatimizaje mamlaka yako? Je, wewe ni mtu unayewajibika au ni goigoi ambaye uthubutu kusimama kwa miguu yako na kusema huu ndio ukweli, hili ndilo la haki, hili ndilo stahiki? Niwaombe kuanzia nyumbani kwenu, kama Wakristo thabiti, simamieni ukweli, tendeni haki na wapatieni stahiki zao wote mnaokutana nao. Pilato alishindwa, na wewe usiwe Pilato. Haidhuru unashika nafasi gani, kama baba wa familia, kama mama wa familia, kama mfanyakazi wa kuajiriwa, kama kiongozi, timiza wajibu wako kwa namna ambayo inakubalika, inaeleweka na inampendeza Mungu. Kundi la tatu la watu waliomfuata Yesu tumewasikia: Yosefu wa Arimatea na Nikodemo. Hao walikuwa wafuasi waoga, wafuasi wa usiku. Hawakuthubutu kujifanya watambulike kwamba wao ni wafuasi. Lakini ilipofika saa nyeti, saa ya kuchukua hatua na msimamo, wamejitokeza. Yosefu wa Arimatea, mfuasi mwoga, amethubutu kwenda kwa Pilato kuomba apewe mwili wa Yesu. Nikodemo amethubutu kushirikiana na Yosefu wa Arimatea kuutunza mwili wa Yesu na kuuzika. Hao kwa zama zote Injili itakapohubiriwa, majina yao yatatambulika. Nawe Mkristo Mkatoliki, kwa nguvu ya ubatizo wako, tenda yanayostahili kama Yosefu wa Arimatea, kama Nikodemo. Simama katika imani yako, thubutu kujitambulisha kama Mkatoliki bila woga wowote. Kwa namna hiyo, wewe utakuwa kweli shahidi wa Kristu aliyeteswa, aliyekufa na aliyefufuka kwa ajili yetu. Na wapongezeni ninyi mnaoadhimisha siku ya leo, siku ya kuteswa na kufa kwake Bwana. Tumwombe Mungu Atujalie tuungane na Kristo katika mateso yake, katika kifo chake na katika ufufuko wake. Amani ya Kristo iwe nanyi.